Kwa mujibu wa kikosi cha Yanga ambacho siku ya leo kitashuka dimbani majira ya saa 1 kamili za usiku katika dimba la Azam Complex, wanasema kwamba kuna surprise bab kubwa ambayo itakuwepo katika mchezo huo, ama watu wasubiria kuweza kuona surprise katika mchezo huo wa kirafiki wa Yanga dhidi yao na African Lyon. Je, ni jambo gani ama kuna kipi ambacho kinaenda kuweza kufanyika? Sasa cha msingi na kikubwa ni kwamba mashabiki, wapenzi na wanachama wa Yanga wameombwa kuweza kujitokeza kwa wingi zaidi ili kuweza kuona surprise hiyo ama jambo hilo ambalo linaweza kuweza kuonekana katika mchezo wa siku ya kesho. Lakini pia nitakufahamisha kuhusiana na viingilio na mengine mengi tu ambayo yameendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Kama ni kwa mara ya kwanza kabisa au wewe ni mgeni na umeanza ukifuatilia Voice Kitaa TV, nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo sasa utakuwepo. Lakini asante na pongezi kubwa sana kwa wanafamilia, kwa maana ya wale ambao wao sio wageni na tumekuwa pamoja kila wakati na kwenye taarifa zetu mbalimbali wameendelea kuweza kutufuatilia. Lakini nikukumbushe uweze kutufuata kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, lakini pia unaweza kunifuata mimi hapa Realboy Eva kwenye Instagram na Twitter peke yake. Binafsi natumia jina hilo, andika REALBOYEVA, itakuwa ni mpango mzima na inasomeka Realboy Eva, unaiunganisha tu, wala usipate shaka wala tabu, na nikwambie kwamba uko sehemu sahihi kabisa kwa ajili ya kuweza kufahamu taarifa za kimichezo. Leo Yanga watakuwa na mchezo wa kirafiki dhidi yao na African Lyon, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 1 kamili za usiku katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, nje kidogo ya jiji hapa la Dar es Salaam. Kwa hiyo kutakuwa na mchezo huo wa kirafiki ambao Yanga wata ucheza. Sasa mchezo huo ambao utakuwa ni kwa ajili ya kuweza kuweka utimamu wa wachezaji kwa ajili ya kuweza kujiandaa na ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Ni mahususi kwa ajili hiyo, au ndio lengo la Yanga kuweza kuandaa mchezo huo wa kirafiki. Sasa Hassani Bumbuli ambaye ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutokea ndani ya Yanga, mtaalamu mwenyewe, kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Unafahamu siku hizi mambo mitandaoni ni mengi, kwa hiyo wakati mwingine taarifa tunakutana nazo huku. Ameandika na ameweka wazi kuhusiana na hii ni surprise. Sasa anasema hivi, nimeongea na Tuisila Kisinda kuhusu mechi, amesema wananchi twende tu pale Azam Complex, kuna kitu fulani hivi amekiandaa. Nimeongea na Tuisila Kisinda kuhusu mechi na ameniambia kwamba wananchi tujitokeze kwa wingi kwenye mchezo huo kwa ajili ya kuweza kushuhudia, lakini ameweka wazi kwamba kuna kitu amekiandaa. Ndivyo ambavyo ameandika Hassani Bumbuli, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Yanga, na akamalizia kwa kuandika kwamba saa 1 usiku, alafu akaweka hashtag timu ya wananchi. Ndivyo ambavyo ameandika. Haya, kuna huyu sasa baada ya ujumbe huo wa Hassani Bumbuli, baadhi ya wadau wameweza kucomment ama kuacha maoni yao. Kuna mtu anafahamika kama Sylvester Malugu 3 anasema Mukoko naye umeongea naye kasemaje? Ameandika hivyo. Lakini mwingine anafahamika kama Salehe underscore Mwemezi anasema Mukoko hujaongea naye, naye amehoji. Lakini mwingine anasema kwamba andae nini mtaani wanamuita kazi bure. Ndivyo ambavyo ameandika. Huyo anafahamika kama Rajwan underscore Mido. Lakini mwingine anasema kwamba kitu gani sema mnataka hela maana GSM. Haya sawa. Mwingine anasema kwamba wewe umeongea naye badala ya kocha, sasa bado msemaji wa brandi chapa GSM naye atazungumza na wake. Ndivyo ambavyo ameandika. Hao ni baadhi tu ya wadau ambao wameweza kuweza kuyaacha maoni yao kwenye ujumbe ambao Ameuandika ofisa habari wa Yanga au mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu hiyo, anamzungumzia Hassani Bumbuli. Lakini taarifa hiyo imenogeshwa zaidi kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii pia wa Instagram wa Yanga, ambako wameandika wangapi tumemisi spidi kali za TK Master. Halafu akamalizia kuandika usikose Jumapili, yani leo, kwenye mchezo wetu wa kirafiki dhidi ya African Lyon, uwanja wa Azam Complex Chamazi, saa 1 usiku kwa kiingilio cha shilingi 3,000 mzunguko na shilingi 5,000 kwa VIP. Tujitokeze kwa wingi kuweza kuishangilia timu yetu. Hashtag daima mbele nyuma mwiko, hashtag timu ya wananchi. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kuna jambo katika mchezo huo wa leo, kwa jinsi ambavyo wamezidi kukolezea. Sasa niseme kama ni mwandiko basi umekolezewa wino ile, unafahamu kuweza kuongezea, yani unaandika mara ya kwanza afu unaandika mara ya pili unakolezea na mara ya tatu ili mwandiko uweze kusomeka vizuri. Ndivyo ambavyo wamefanya Yanga. Hassani Bumbuli ameandika, lakini ukurasa wa mtandao wa Yanga na wenyewe wameandika kwenye Instagram hivyo hivyo. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kuna surprise hiyo. Sasa na mimi basi nitumie nafasi hii kuweza kuwaambia mashabiki wanachama wa Yanga waweze kujitokeza kwa wingi ili kuweza kushuhudia kuna jambo gani ambalo TK Master wenyewe wanamuita hivyo, namzungumzia Tuisila Kisinda, ambalo analo siku hii ya leo majira ya saa 1 kamili za usiku. Na jaribu kuweza kuangalia hapa kufanya mawasiliano na mkuu wa idara tuweze kuona kama mchezo huu unaweza kuja moja kwa moja kupitia hapa Voice Kitaa TV, kama mambo yatakwenda vizuri, lakini mambo yakienda ndivyo sivyo, basi nitakujuza tu matokeo na taarifa ambazo zitakuwa zimejitokeza kuhusiana na mchezo huo. Big up sana kwa Editi Makwakwa anasema Mukoko Tonombe teacher, usikubali kuhama Yanga hata siku moja, enjoy Yanga. Lakini pia Zaruna Mwanajimba anasema tuko pamoja sana, ubingwa ni wetu. Haya, tusubirie tuweze kuona. Lakini pia big up sana kwa Petro Mwalongo anasema huyo teacher sio kama mpiganaji yule. Anasema nyie subirieni tu pigo lenu kwa Chama. Bas mashabiki wa Yanga na wenyewe wanazidi kunogesha kwamba Chama huenda akaenda huko. Haya, tusubiri tuone. Lakini pia big up sana kwa Julius Senzia. Lakini pia nitoe big up sana kwa Ramsi Hashim na wengine wengi zaidi ambao wataendelea kuweza kuzitoa big up kwenye taarifa zetu zaidi kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kupata uhondo wa taarifa mbalimbali.
Wape salamu.